Waislamu, na muiazime, muichukue mkaifanyie kazi. Waislamu mara nyingi kabla ya kufanya kitu wanakwenda kufanya kisomo katika lile eneo pale, na anaandaa mpaka chakula watu wanakula, na anagawa. Utakuta maandazi anatoa bule, kama ni ubwabwa anapika watu wanakula, anatoa sadaka. Hizo ndizo kafara. Na akimaliza mpaka ule ubwabwa ulioanguka ule anafagia, anaukusanya sehemu moja. Maana yake nini? Nitakapokuwa nauza mali zangu zisitawanyike, zisitawanyike. Ndio maana kundi linaloongoza kwa uchoyo ni Wakristo. Uwezo kumkuta Mkristo ameanzisha biashara yake afu kaweka sherehe pale, watu wale kwanza wafurahi, alafu yeye ndo aendelee. Na ndio tunaofilisika mapema. Hivi kuna mtu ananielewa? Wakati mimi niko kule kwenye Uislamu, na waibieni siri moja hii. Tukawa tunafundishwa kwamba chochote unachokwenda kuanza kukifanya, ifanye mioyo ya wanadamu duniani ifurahi, alafu ndipo wewe anza kufanya. Kwa hiyo kama ni biashara katika lile eneo, watu watakuwa wanakuja wanafuraha, wananunua, wananunua, wananunua. Ndio maana popote duniani Muislamu anapoanzisha biashara zake au biashara yake, kwanza anafanya kisomo, alafu watu wanakunywa chai, watu wanakula ubwabwa na wanakaa chini simple tu, alafu watu wanacheza dufu wanaondoka. Sasa wewe nenda, utavuka maduka 6 7, unasikia tu duka fulani linakuita, ndio zile dufu sasa zinakuwa zinapiga tin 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 tin. Unavuka la kwanza, la pili, la tatu, ukifika pale unanunua, unaondoka. La Mkristo mwenzako unaliacha pale, anafilisika yule, anarudi kanisani kwenye maombi. Wakristo hamna kanuni za uchumi. Lakini cha ajabu, wenzenu kule wakipata shida wanakimbilia makanisani, wakiombewa wanakwenda kufanya mafanikio kule kwao. Ndio maana huwezi ukamzuia Muislamu kuingia msikitini. Waislamu wanaokwenda kwenye maombi siku za ibada ni wengi mno, na wakishafanikiwa wanageuka wanaenda kwenye mafanikio yao. Wameishajua kwamba huyu Yesu ana majibu ambayo ni majibu ya kweli. Twende tukachukue baraka, twende tukachukue uponyaji, na wakija wanapata. Nyie mmebaki tu kuwaita watoto wa mama mdogo. Sasa baadaye nyie mtakuja kuitwa watoto wa nyumba ndogo, kwa sababu mwenye uchumi siku zote ndiye aliye na nguvu duniani. Sasa angalia yule aliyepewa talanta moja, kaenda kaificha. Kitendo cha wewe kutokutoa sadaka iliyo sahihi, hata kama ungepewa milioni 100 hautoi sadaka iliyo sahihi, maana yake ni nini? Nenda kazunguke, lakini lazima utafilisika. Unakwenda kwenye biashara, eneo lako la biashara, ardhi ile hauitakasi, uulizi mtumishi wa Mungu, je, hii ardhi ni salama? Kuna watu sehemu mnapokwenda kuchukua flame pale ni kaburi la mtu alishazikwa pale. Wewe leo unaona tu kuna nyumba. Kaulize kwanza, wangapi wamefanya biashara pale wamefilisika, wote nyumba zao zimeuzwa. Wewe umeona tu kwamba ni eneo zuri, unakwenda unaweka biashara. Miaka 5 inayokuja unajikuta biashara yote imekufa. Maana ya kuwepo nabii ni kuwasaidia wale ambao hawaoni waone, alafu ndipo wafanye. Haleluya. Sasa hivi hamnitumii vizuri. Kitafika kipindi mtakuwa mnanitumia, mnanitafuta kwa gharama kubwa. Sasa hivi watu mna biashara zinawasumbua. Kwa nini useme nabii, mimi na biashara fulani nafanya, lakini kila ninapokwenda nakutana na 1 2 3. Hebu nabii, naomba ujitahidi uje kwenye eneo langu, hili ni eneo salama? Nabii, naomba ujitahidi uje uone hii nyumba anayoishi, hii ardhi ni salama? Sio kila mahala palipo na nyumba kuna nyumba.
Kuna mahala kuna nyumba, lakini ile nyumba imekaa sehemu ambayo ni sehemu ya mateso. Lakini mnachokifanya